The new model is impractical.
Viongozi wa wanafunzi wametoa wito wa kufanyiwa marekebisho muundo tata wa ufadhili wa elimu ya juu, wakighadhabishwa mno na chombo cha kupima uwezo wa mzazi wa kulipa karo kinachotumika kuainisha wanafunzi kwa ufadhili.
This model was rushed to be implemented. We do have 5 bands over the model, while we only need 3. We need the rich, we need the middle class, and we need the poor.
Huku wakikosoa mfumo wa mikopo, wanatetea kupunguzwa kwa riba ya mkopo kutoka asilimia 4 hadi asilimia 2.5.
We should be given more time, I mean the grace period, for paying back our loans after finishing our university education.
The loans that we are paying, like HELB loans, we will have to increase the years from 10 years to 15 years. And if anyone goes to the portal and gives the update that they are not yet employed, they should not start paying penalty for late loans.
Wanafunzi hao pia wanaitaka serikali kuwashirikisha katika kuandaa vigezo vya uainishaji ili kuhakikisha haki na uwazi.
We know what is happening with them, so we can actually give a better input than officials who are in offices when it comes to the criteria for picking those students. Because there have been cases of students, two students from the same family being placed into different bands.
Kikundi kazi cha elimu bora pia kimelaani mtindo huo wa ufadhili, kikisema kwamba hauna msingi wa kisayansi na haujumuishi vijana, haswa walio chini ya miaka 18.
The alarming number of students unable to secure loans or scholarship highlights a funding model that is purely conceived and fails to protect the people from systemic exclusion.
Kesho ya Kenya iko katika hatari kwa sababu naona kunavyoendelea wanafunzi wengi sana hawataweza kupata nafasi ya kuendeleza masomo yao.
Licha ya uhakikisho wa serikali kwamba wanafunzi wataruhusiwa kuhudhuria masomo bila malipo ya mapema, kikundi hicho kinabainisha kuwa sera za chuo kikuu bado zinahitaji malipo ya karo kwa usajili wa kozi.
Many students will be barred from attending classes, just as happened last year when similar promises were made and many students were ultimately forced to drop out.
Mfumo wa ufadhili wa elimu ya juu licha ya kutetewa na serikali kama utakaowapa fursa wanafunzi kupata elimu ya juu kikamilifu, wanafunzi na wadau wa sekta ya elimu wana wasiwasi kuwa huenda kinyume chake kikatokea. Ben Kerera, K24, Nairobi.